Hali nzuri na bado mnaendelea kupambana, shida ni nini hasa na nawaambia nini wapenzi wa soka kuhusiana na KMC msimu huu?
Na ni kweli hatuko vizuri, ni kipindi kinapita, kipindi kigumu kinatupitia, hatujawa na matokeo mazuri takriban saizi mechi ya tano mfululizo tunafungwa. Kwa hiyo tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tunakaa chini na walimu, tunaangalia wapi tunakosea karibu kila mechi. Mechi hii imeisha, sasa hivi tunaangalia mechi inayofuata dhidi ya JKT katika uwanja wetu wa nyumbani. Tunawaahidi mashabiki wetu wa KMC pamoja na wadau wote wa mipira tutafanya vizuri katika mechi zote zinazofuata.
Nini kiliwapoteza kipindi cha pili? Kwa sababu kipindi cha kwanza mlianza vizuri sana, lakini kipindi cha pili,
Concentration, concentration, umakini ulipungua.
kwa nini mpunguze umakini?
Tulilazimishwa kufanya makosa, baadhi ya makosa tumeyafanya kwa uzembe, ndio maana wenzetu wametumia kwa sababu ya quality yao.
Kwenye hali nzuri na bado mnaendelea kupambana, shida ni nini hasa na nawaambia nini wapenzi wa soka kuhusiana na KMC msimu huu?
Na ni kweli hatuko vizuri, ni kipindi kinapita, kipindi kigumu kinatupitia, hatujawa na matokeo mazuri takriban saizi mechi ya tano mfululizo tunafungwa. Kwa hiyo tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tunakaa chini na walimu, tunaangalia wapi tunakosea karibu kila mechi. Mechi hii imeisha, sasa hivi tunaangalia mechi inayofuata dhidi ya JKT katika uwanja wetu wa nyumbani. Tunawaahidi mashabiki wetu wa KMC pamoja na wadau wote wa mipira tutafanya vizuri katika mechi zote zinazofuata.
Nini kiliwapoteza kipindi cha pili? Kwa sababu kipindi cha kwanza mlianza vizuri sana, lakini kipindi cha pili,
Concentration, concentration, umakini ulipungua.
kwa nini mpunguze umakini?
Tulilazimishwa kufanya makosa, baadhi ya makosa tumeyafanya kwa uzembe, ndio maana wenzetu wametumia kwa sababu ya quality yao.